Ninakukaribisha kwenye maombi na maombezi Season 3. Ikiwa unasikia moyoni mwako umemkosa Mungu dhambi, basi chukua nafasi hii umuombe rehema na toba, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waebrania sura 13 mstari ule wa 15. Basi kwa njia yake yeye tumpe Mungu zabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo yetu iliyoungama jina lake. Ikiwa unahitaji kuungana na maombi na maombezi haya, ni vizuri kuomba rehema na toba mbele za Mungu ili kisiwepo kizuizi chochote ambacho kinaweza kikazuia. Biblia inatuambia kwamba midomo yetu ni vizuri ikaungama jina la Bwana Yesu Kristo. Lakini pia Biblia inatuasa katika kile kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 25, basi usikie uko mbinguni ukasamee dhambi ya watu wako wa Israeli na kuwarejeza tena katika nchi uliyowapa wao na baba zao. Kumbe kuna wakati mwingine dhambi inakutoa kwenye yale mabaraka ambayo Mungu alikupa. Kumbe kuna wakati mwingine dhambi inaweza kafanya uumwe magonjwa ajabu ajabu. Kumbe kuna wakati mwingine dhambi inaweza kafanya uwe mbali na Mungu. Siku ya leo mwambie Mungu akusamee. Siku ya leo mwambie Mungu akutakase. Siku ya leo mwambie Mungu akuoshe kwa damu yake ya thamani ukafanyike mpya tena, ili kazi za adui shetani ziweze kuachilia kwa maombi ambayo unaenda kuyaombea siku ya leo. Imeandikwa katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 22, lakini sasa mmekwisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumishi wa Mungu, mnayo faida ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Huenda umefungwa na mateso aina mbalimbali. Siku ya leo nataka nikuombee. Kamata kichwa chako hapo ulipo, kamata kichwa chako hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamwombea mtu huyu ambaye ameungana na maombi haya. Kuna mtu mmoja mwingine Bwana na maumivu ya kichwa, mwingine anakosa amani, mwingine pressure, mwingine magonjwa ajabu ajabu anamsumbua. Nami naikataa hiyo roho ya adui shetani, maana amekwisha kutakaswa. Nami navunja kila ngome ya giza, ninapiga kila roho ya giza. Ewe shetani unayekamata kichwa cha mtu huyo, ewe shetani ambaye unaondoa amani katika familia hiyo, ninakukataa kwa jina la Yesu. Ninaachia moto urao. Mwingine amefungwa na roho za majini, mwingine amefungwa na roho za mizimu, mwingine anaota ndoto mbaya usiku, kila roho za mizimu inayokufuatilia. Mwingine anawaza kufa, mwingine anawaza mambo mabaya mabaya, mauti inakufuatilia. Hizo roho za mauti nasema zikuachilie siku ya leo, nasema zikuachilie siku ya leo. Katika maombi haya ninakataa kila mishale ya adui. Wengine ni adui zako, wamepanga ufe, wamepanga kuvuruga katika kazi. Nasema kwa jina la Yesu, kama Bwana ishivyo siku ya leo. Wengine wamefungwa na majini, nasema hizo roho zikuachie. Ninatuma moto hapo ulipo, ninatuma moto hapo ulipo, katika kichwa chako, katika tumbo lako, katika mikono yako, kila uliyefungwa na mateso adui shetani, nasema ewe adui, achia, achia mwili huo, achia familia hiyo, achia nyumba hiyo, achia watoto wao, achia, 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 achia. Natuma moto. I command fire, I command fire in the might of Jesus Christ. I command fire, I command fire in the mighty name of Jesus Christ. Navunja kila mamlaka ya giza, toka, achia kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto kila roho ya giza unayevuruga amani ya ndoa hiyo, unayevuruga amani ya familia hiyo, unayevuruga amani ya kabila hilo, unayevuruga amani ya watu hao, ninakukataa siku ya leo. Kuna mtu mmoja umefungwa na magonjwa ya kurithi ya mara kwa mara, yanakufuatilia kila itwapo leo. Siku ya leo ninaapisha hizo madhabahu za wagonjwa zikuachie kwa moto, zikuachie kwa damu ya Yesu. Ninakukomboa, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 7 ya kwamba tunao nguvu yetu, tunao ushindi wetu. Nami nasema kwa jina la Yesu, Bwana kutetee muujiza. Katika injili ya maombi kuna watu wanaenda kutoka kwenye mashimo yao, kuna watu walifungwa kwenye chupa, kuna watu walifungwa kwenye mizani, kuna watu walifungwa kwenye bahari, kuna watu wana majini maaba, wakati wa usiku wanaota ndoto wanaingiliwa na wanawake, wanaota ndoto wanaingiliwa na wanaume. Siku ya leo nasema hizo roho zinaenda kuachia, hiyo madhabahu ya uchawi, hizo madhabahu za majini zinaenda kupiga kelele, zinaenda kuachia. Utasikia mwili kutetemeka, utaona vitu vinakutoka wakati wa usiku, unakosa usingizi, unakosa amani, unasikia mwili kuwaka moto, unasikia uvimbe katika mwili. Huo uvimbe na uyeyusha, toka, yeyuka. Ewe uvimbe uliyemfunga baba huyo, uliyemfunga mama huyo, ewe roho ya giza unayefuatilia familia hiyo. Kuna watu wanakosa amani, wanasikia vitu vya ajabu ajabu, wanasikia mambo ya ajabu ajabu, wanazushiwa vitu vya ajabu ajabu. Umekuwa ni mtu wa kutengenezewa kesi ambazo ni za uongo, umekuwa ni mtu wa kukataliwa, umekuwa ni mtu wa kuumizwa. Hiyo madhabahu ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu. Umefungwa na hilo tumbo, umekuwa na mateso kwenye tumbo, nasema hiyo madhabahu ikuachie hapo ulipo. Kutana na nguvu ya Kristo, inaachia.
Moto na achia uwezo wa nguvu za Mungu ukuteremkie saa hii, pamoja na Roho Mtakatifu ashuke ndani yako. Kila madhabahu ya magonjwa, kila madhabahu ya mateso, roho za malipizi, roho za visasi, roho za uganga waliotuma kwa ajili yako, hizo silaha nazibatirisha, nazibatirisha, nazibatirisha. Hayo majini nayoondoa, hiyo mizimu iachie kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja unacheleweshwa kulipwa mshahara wako, na mtu mwingine unacheleweshwa kulipwa haki yako. Siku ya leo nasema, ewe adui shetani, achia, achia mtu huyo, achia baraka zake, achia uchumi wake, achia fedha zake, achia biashara yake. Kila roho za uchawi zinazofunga biashara yako, zinazofunga kazi yako, zinazofunga kitu hicho unachouza kinakosa mteja, hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru, natangaza kibali, natangaza kufunguliwa, natangaza amani, natangaza ushindi. Unasikia roho ya hasira, unasikia roho ya hasira, unasikia roho ya kukata tamaa, matatizo unayopitia imefika mahali umechoka. Nasema Bwana kutie nguvu, pokea nguvu za kimaombi, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu, endelea kuomba. Kuna nguvu inakushukia wakati huu, kuna nguvu inashuka wakati huu, kuna nguvu inaenda kukuachilia, kuna nguvu ya kimungu inaenda kukufungua. Waliofunga miguu yako, waliofunga mikono yako, wamekufunga na nira za kila namna, hizo nira zinaenda kuachia. I break every chain, I break it, I break it, break it in the mighty name of Jesus. Ipo nguvu inatembea, nguvu ya kimungu inaenda kukufungua wakati huu. Pokea ushindi wako.